Yule mzee pale alivyo nitesti yale mambo yake, unaona bana, basi sasa ikawa anataka sasa akanipeleka sasa kwenye kisehemu chake sasa ambacho ni cha msitu. Kwa hiyo sasa hicho kisehemu hivi juu kimefunga hivi, ila kwa ndani pale kama kuna kauwanja fulani hivi, unaona. Ila sasa mnatoka pale kwenye kamji kake, mnatoka mkisha kukaribia kale kamsitu sasa, mmesha kaingilia sasa kale kamsitu, mkiangalia nyuma hivi zile nyumba zake hamzioni. Basi pale akanambia sasa hapa ndo tunaenda ofisini sasa, ofisi kubwa, unaona. Yaani kuna ofisi ndogo, kuna ofisi yake kubwa. Hiyo sasa anaita ofisi kubwa sasa ya mambo makubwa, kama nilivyokuambia anaitwa Kabwanga, unaona, cha usai, yaani kilugha cha usai,
Uchawi. Hiyo cha usai ni Kiruga.
kilugha yani cha usai, unaona, cha uchawi, unaona.
Kiswahili ni cha uchawi.
Alikufika tu pale akanambia sasa hapa watakiwa tuvue sasa nguo, unaona bana, tuvue nguo tena yeye hapa watakiwa unaingia huko, hakuruhusiwi mtu kuingia, maana unajua wanga, yani wanga huwa mambo yao hawafanyagi mkiwa na nguo zenu hivi live, hapana. Wanga huwa mambo yao mengi sana, na sijaona simu moja wala mbili. Mambo yao sasa huwa wanatengenezaga uchi ule usiku, yani uchi, unaona. Basi wana tukaingia pale, yule mzee akaanza kuvua nguo pale, unaona, hivyo nguo ana mashine, unajua mashine. Sasa akasema sasa mzee, ili mashine yote hii namna hii yuko vizuri, yani unajua mashine mwanangu hapa hapo hapo imelala.
Yuko vizuri.
Sasa mzee atakuwa amejiongezea, ni kawaida ya binadamu. Hii sio kawaida.
Yaani sio binadamu wa kawaida.
Yaani sijawahi kuona nimeoga ya enzi hizo na wahuni hivyo walikuwa wanatambiana sijui nini, lakini hiyo mashine sijawahi kuona. Yaani mguu wa mtoto kabisa, mashine hapo hapo imelala. Je, ikija kusimama?
Hatari.
Kasema mzee asija
Yeye ndo alikuwa ameanza kutoa.
kutoa nguo kama kunitoa hofu kwamba yani usio, yani hapo usio na kwanza uruhusiwi mtu kuingia na nguo humo ndani. Basi bana, nikatoa nguo zangu. Sasa tukawa mzee sasa mwenyewe akafanya mazingira yake, akawa yeye anaingia kinyume nyume hivi, anaingia kinyume nyume mpaka mwenyewe akafika hayo ndo akaniita na mimi. Sasa
Yaani hapo kuna kama kamlango ama, ila unaingia kwa kinyume.
kuna kama kamlango fulani hivi. Yaani yeye mwenyewe tu ndo kaingia ile kinyume nyume ile, unaona, mpaka akaenda kukaa hapo kwenye kiti chake.
Ipo mtupu kabisa kama alivyozaliwa.
Kiwango mtupu. Sasa ile mashine ndo anazidi kunyonyesha sasa, ile akienda kule mimi ndo naiangalia hapo sasa, kucheka na tamani hapo tena. Bani haya maisha haya cheni.
Mtalibu kweli kweli.
Basi yule mashine, mzee ana mashine, nakwambia mwanangu, mzee ana mashine, itakuwa hiyo sio hali ya kawaida. Hiyo mashine sio hali ya kawaida. Yaani hiyo mzee atakuwa amejichangia. Ila basi hivyo akaniita. Akamwambia sasa mzee, na mimi niingie hivyo. Akasema ingia tu kawaida. Ingia tu kawaida kama kawaida, kama unaenda mbele, nguo zako ziache hapo. Ila sasa ukisha nani, ukishaitwa kule unatakiwa usiangalie nyuma mpaka ufike hapo kwenye kiti chako. Sasa kile kiti sasa pale, yani pale kuna mapembe kama, yani kama mapembe ya ng'ombe mapembe ya ng'ombe hivi zilizo kufa zamani, unaona. Kwa sasa yani pale yule mzee nimemkuta kakaa kwenye mapembe kati kati ya kile kichwa cha ng'ombe. Unaona kati kati huku kalishikilia huku kalishikilia, makubwa ng'ombe yale ya kisasa kama unajua yale.
Yaani amekalia hayo mabichwa haya ya ng'ombe.
Yale mabichwa hayo.
Na wewe umekaa hapo.
Amekalia. Amini akaambia haya kaa hapo.
Ukiwa uchi wote sasa.
Tukiwa uchi sasa wote hapo. Sasa hapo yani ni wanaume sasa, hakuna kuoneana aibu. Yaani mzee kanitoa akamwambia hapa sasa ni wanaume.
Na mko nyinyi wawili tu.
Hakuna kuoneana aibu. Tupo wawili tu. Ila sasa pale yani kuna vitu vya ajabu ajabu, milizi pale juu vifungwa fungwa pale kwenye kale kamsitu, mara vitambaa vyeupe vyekundu hivyo rangi nyingi nyingi tu pale, vyeusi, kaniki, sijui kaniki wanaita nini, unaona imefungwa fungwa pale kama kumepambwa hivi, unaona kama yani vitu vya kichawi chawi, yani unaona uchawi kabisa hapa ni uchawi tu.
Vitu vya kichawi tu. Yaani hapo ni uchawi uchawi.
Unaona matunguli yake pale haya yamefungwa kwenye mti haya hivi, yale matunguli yale makubwa, unaona yani unakuta tunguli hivi kubwa kishenzi. Basi Akaanza kuniulizia, bana kijana vipi? Nikamwambia safi. Haya, nipe habari za huko. Nikamwambia bana mzee, habari za huko ni nzuri. Sema haya, umeelekezwa na nani mpaka ufike kwangu? Maana kwanza unapotokea kwanza kanaambiwa ninakufananisha na mzee fulani, lakini huyo mzee bahati mbaya sasa hivi hayupo. Pia mzee nafananisha na mzee gani? Sema kuna mzee mmoja zamani, lakini ni zamani, alishawahi kufika hapa kwangu na akawa ni mwenyeji, amekuja kuchukua kinga. Ya huyo mzee namkumbuka. Basi bana, alivyonitajia yule mzee, nikamwambia ase mzee, lakini kumbe wewe mimi nilikuona kama mzee, lakini una kumbukumbu. Bana mzee, unavyomuongelea huyo mzee unakumbusha msiba na kuto kuhangaika, hivi vyote ni kwa ajili, kwani mzee si alikuwa ana mambo yake, mlifanya fanyaje baada ya kuondoka?
Hapo sana mzungumzia mzee gani?
Mzee wangu sasa, yani amenifananisha na mzee wangu tena copyright kabisa alivyo niambia copyright, yani mwambia umefanana na mzee fulani, unaona. Mwambia sasa yule mzee mimi si ndo mzee wangu. Mwambia vipi maisha yenu inaendeleaje bwana mzee, mimi nilisikia bahati mbaya alikufaga. Yule bwana mzee, tangia mzee alivyokufa, kama tulivyokuambia kwamba familia ni watoto 8. Watoto 8, mimi ndo mkubwa. Mzee, familia imesambaratika. Basi akaniulizia kwani ile fimbo nyinyi mnaifanya fanyaje mpaka kusambaratika kwa hiyo mali. Sasa bwana mzee, stori yake ni ndefu. Stori ni ndefu kwa sababu ile fimbo mimi yule mzee alivyokufa ndo kama vile nikaichukua ile fimbo ile. Sasa ndio hivyo wanawake hawa wa kisasa akaja kuharibu masharti. Ikawaje? Nikamwambia basi bwana mzee, mimi nikaanza kuhangaika sana, nimehangaika sana, nimejichanganya kwenye makundi mengi kwa ajili ya kutaka kupoteza jina la baba yangu, lakini mpaka peji inayofikia naona kabisa jina linafanyaje, linapotea, jina la utajiri kwenye familia yetu. Kusema kweli mzee, nimechoka, yani nimehangaika sana, lakini bado sema sawa, bado umri wako bado hujafikia, tamaa zimekuzidi, takiwa punguze kwanza tamaa, afu ndo uanze kutafuta mambo kama haya. Lakini unaonekana kabisa kijana una tamaa, na watu wa watu ukifika wanakupa vitu vya ukweli, lakini tamaa zako zimekuzidi. Pia sawa mzee, ni ujana huo, ujana mimi ndo unaniponza. Lakini sasa mzee, tunafanyaje? Maana sasa hapa nilipofikia sasa naona kabisa kuna mitihani inanijia mbele yangu, Mambo mazito yananijia mbele yangu.
Mambo mazito.
Kwa hiyo sasa mzee, unanisaidiaje Kama mzee wangu?
kama mzee wangu?
Ndio, mimi tu kikubwa nakusihi, tamaa punguza, kwa sababu naweza nikakupa vitu lakini vile vile ninaona kabisa utaenda kuchezea. Mwambie bana mzee, mimi hapa nilipo sasa hivi, hata unaambie kabisa kwamba unatakiwa uishi tu na mke wako peke yake, mimi nipo lazi, sababu nimechoka. Yani kusema kweli nimechoka, nimehangaika, nimehangaika kwa waganga, nimehangaika kwa wataalamu. Basi yule mzee akanambia sawa, mimi nimekusikia, na ili mali yako niiweke, ili nikuwekee mali, dawa nitakayokupa itabidi ndio itakao kulindia mali. Lakini nikisema nikupe dawa za kawaida ni yale yale, utaipoteza nani, utakosea masharti. Sasa mzee anataka kunipa dawa gani? Pia sharti lake hilo sio gumu. Maana sasa wewe mwenyewe sasa mali yako utaiweka, kwa sababu kitu utakachokuweka ili upate mali, kitu nitakachokupa ili upate mali, najua kabisa mali yako. Ya basi sasa mzee, mimi nikajua vitu vya kawaida, vitu tu vya kawaida, labda tanipa vitu vya kuchimbia sijui nini vya kuzungushia mji pale kwenye mji wangu, nikajua hivyo Kama ilivyokuwa kawaida nilipopita pita.
kama ilivyokuwa kawaida.
Najua ni kawaida. Basi bana. Ambia sasa wewe itabidi leo lale hapa, kesho lale hapa, ili nikutengenezee dawa yako. Ambia basi sawa mzee, mimi niko tayari. Katulia pale siku mbili.
Na wakati huo hizo siku mbili ulizokuwa umekaa pale, maisha yalikuwa ni tu ni ya kawaida, sio kwamba kuna mambo ya giza au maisha tu kawaida, yani mnakula mnalala.
Yani pale tunakula tunalala, lakini utaenda yani vitisho utaenda kuvipata kisha enda kule nani ofisini kwake. Sasa ile ofisi kubwa sasa hiyo sasa ndo utaenda
Pale sehemu ofisini, sehemu ya kufanyia kazi.
sehemu ya kufanyia kazi.
Lakini mkiwa nyumbani
Lakini mkiwa nyumbani kawaida kabisa, tena kawaida kabisa,
na nyumbani kwake na kwenye hiyo ofisi ni karibu.
ni karibu na tena hapo wageni wanaingia sana, yani wanakuja uwe ni mambo yao tofauti tofauti, wanakuja sana, lakini kule huwa hawapeleki. Yani anapelekwa mtu mmoja mmoja sana mwenye shida zake tofauti kama hivyo.
Yaani wengi wanaishia tu pale pale nyumbani wanasaidiwa.
Mimi anaishia tu pale pale nyumbani wanasaidiwa.
Kwa anayepelekwa kule ni mtu ambaye ana kesi nzito,
Yani anaweza kawa huyu ana kesi nzito, yani labda ana kesi nzito au kama hivyo anataka mambo, ana jambo zito, anataka mali kama hivyo, lakini huwa mambo ya kawaida kawaida haya mambo mtu anaumwa umwa, sijui kalogwa, sijui kafanya nini, sijui hapana, zinaishi pale.
ana jambo zito, shughuli zilikuwa zinaisha pale pale. Yeye ana
Basi bana, tulivyoenda pale sasa kwenye kale kamsitu mzee, sasa tulivyovua zile nguo, si ndo akaingia pale kinyume nyume mwenyewe, huku akimba mimbo yake pale, akiingia pale kwenye kamsitu. Basi akaenda kukaa katikati ya mapembe ya sijui pembe la ng'ombe, ile itakuwa kichwa cha ng'ombe, vichwa vya ng'ombe kama vinne vitano, yani kama viti tu vya kukalia watu kama kawaida. Basi akanambia njoo. Basi mimi nikaanza kwenda. Mbia sasa mzee, na mimi nije kama ulivyokuja? Akasema hapana, wewe njoo tu kawaida.
Hiyo sasa siku ambayo mmeenda kuanza dawa, utaratibu wenu kuingia ni ule ule, uchi katika hicho kisehemu.
Siku ambayo utaratibu wetu ni kuingia hicho kichaka, yani uwezo uruhusiwi kuingia na nguo ya aina yoyote, yani hata kofia hii hapa unatakiwa uvue, yani unaacha hapo. Basi wakaa pale, ndio haya kijana, nipe shida zako. Lakini sasa pale kuna vitisho tisho fulani pale kwenye kichaka, kuna vitu vinaendelea pale.
Yaani kuna vitu vinaendelea pale.
Basi sasa mimi mzee pale nikamuelezea, bana mzee, mimi nimehangaika, lakini mimi kutokuhangaika kwangu kote, mimi shida yangu ni mali. Mali ninaipataje? Akaniambia bana, wewe kijana, wewe tamaa ndo inakuponza. Yaani unaonekana kabisa umehangaika, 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 lakini tamaa ndo inakuponza kwa sababu unaonekana una tamaa sana. Ila sasa mimi nitakupa mali na nitakupa mali zaidi ya baba yako, lakini sasa itabidi nikupe mali ambao nikutoe kwenye tamaa. Mbia sasa mzee, sawa, kabwanga huyo, sawa, mimi tamaa kweli kwa mwanaume kawaida, ila sio kivile, kwa sababu mimi ninachotaka kulinda ni heshima yangu.
Kabwanga huyo.
Maana sasa heshima yangu naona kama inashuka. Sema hapana, wewe nitakupa mali, lakini sasa mali nitakao kupa itabidi nikutoe tamaa kwanza. Yani kuna dawa nitakupa hiyo, hutokuwa na tamaa tena, lazima utunze mali yako. Basi sawa, nikajua tu kawaida, labda mwenyewe atanipa madawa yake tu ya kienyeji, sina tamaa ya mwanamke au hivi, unaona bana ndugu. Basi ambia basi sawa, ijayo tuseme leo, si siku ile ilikuwa kama Jumatano au Alhamisi kama sikosei. Ambia sawa, dawa yako hii hapa inahitaji siku ya Jumatatu. Hii dawa hivi imekamilika kutokana na jinsi nitakavyoitengeneza, natakiwa iwe siku ya Jumatatu ndo unaweza kanani. Nafikiria sawa, sina jinsi, kwa sababu nishatoka nyumbani na nia moja kwamba nende nikatafute. Basi sawa, Jumatatu sio mbali, acha nivumilie. Basi nikamwambia sasa mzee, jinsi ya kuto kunitoa tamaa, maana sasa bana, ujue mimi kuna sehemu ninayotembea tembea, ujue bana, kuna kitu kama mimi nimeongezewa kama kasi fulani hivi, yani najisi kama sio kawaida yangu, yani kasi, yani ya tamaa ya kuto kutamani wanawake, yani wanawake, yani huwa ninawapenda sana.
Kasi ya kufanyaje?
Bia Hiyo si dawa tu umetengenezwa. Mimi hiyo nitakao kupa hutokuwa na tamaa na mwanamke. Sasa huyu mzee anataka kunishusha kizazi, huyu mzee anataka kunifanyeje? Anataka nitoe nguvu za kiume au anataka afanye nini? Yaani basi sasa nikawa pale nawaza, lakini anyway, ngoja tufike Jumatatu sio mbali.
Nawaza.
Basi tukakaa pale Jumamosi kukaja wavulana wawili na mama fulani tu hivi wa makamo, lakini wanakuja pale yani kama familia hivi, wanadai kwamba wana ndugu yao ambao yule ndugu yao ana kesi, afu kesi ni kubwa na imesha nanizungumziwa kila kitu, na maana hukumu yake inatoka si Jumatano alisema, si Jumatatu.
Yani ina maana wewe mtu yani kesi inamuelemea yeye kweli ana makosa, lazima afungwe.
Yani kesi inamuemene, yani lazima afungwe, lazima afungwe. Sasa ndugu zake sasa, yeye huyo mtu bado yupo nani huko mahabusu huko. Kwa hiyo sasa anataka afungwe, ina maana hukumu sasa inasoma sijui Jumanne ile. Kwa hiyo sasa wana muda mfupi sasa.
Yaani wana muda mfupi sana na hawana cha kujitetea.
Basi yule mzee bana alichowaambia, kanileteni kondoo, yani hiyo kesi kanileteni kondoo, yani kanileteni kondoo wa kiume, tena mkachague mweusi kondoo kama kondoo. Afu akajiapa kabisa, huyu hapa akifungwa mimi uganga naja kuwapeni tunguli zangu zote mzimwage. Yani kesi ukiileta hapa kwangu mtu akifungwa, basi mimi naja kuwapa tunguli zangu mzipasue pasue. Basi wale watu sijui kama waliliweka huko nyumbani kwao ilo kondoo, walienda asubuhi asubuhi Jumapili wakaja na ule mzigo. Sasa ndugu yangu, kuna maajabu duniani. Ule kondoo ninavyokuambia ameaguliwa pale, ameaguliwa pale, ameaguliwa pale, akatolewa manani yake haya
Hizi mbegu za kiume korodani
hizi mbegu zake hizi za kiume hizi korodani sijui wanaita wenyewe. Basi yule kondoo akaenda kufukiwa kati kati ya barabara usiku, yani amechimbiwa shimo akachimbiwa kati kati ya barabara, unaona vile, yani ametolewa tu zile, akaenda kufukiwa pale
ametolewa zile bila kuchinjwa.
bila kuchinjwa, hajachinjwa, hajafanywa nini.
Eh bwana.
Alafu akawaagiza sijui na chungu kile kama sikosei. Basi aache, tukaenda Jumatatu ilivyofika mida kama ya saa 6 saa 7 hivi, mzee akanambia twende ofisini. Lakini huwa mara kwa mara tunaenda ofisini kule, huwa anatengeneza tengeneza vidawa vyake, si unajua wataalamu kila siku mwenyewe anakutengeneza tengeneza vidawa vyake, sijui ndio hivyo kunisafisha, sijui ndio hivyo kunani. Basi ile Jumatatu ilivyofika, kaenda kule. Fika kule akatulia, akapiga ramli zake, akapiga tunguli zake, nani hapa. Ilipofika kama saa 2 usiku, tumeshinda kule. Saa 2 usiku akanambia sasa twende hapa. Akanichukua, tupo uchi wa mnyama sasa usiku huo tunatembea. Akanipeleka kwenye kichuguu fulani hivi. Anambia sasa hii
Dawa za wale wenye kesi kwa ishaisha.
zile dawa za yani ile kesi mimi sasa pale si wakaondoka.
Zilishinda. Yani okay, wanatakiwa warudi sasa baada ya hukumu.
Baada ya hukumu sasa waje watoe majibu sasa. Basi tukaa sisi tunaendelea pale na dawa zetu sisi pale. Mimi pale nimekaa karibia ndani ya wiki 2 hivi. Unaona? Basi tukaenda kwenye kichuguu fulani hivi na yule mzee. Ile kichuguu ni cha mchwa, mchwa si unaujua mchwa. Kichuguu cha mchwa. Nipo uchi wa mnyama, akanambia kaa. Sasa mzee wa wadudu si wanang'ata, anambia kaa. Au wadudu sasa ndo dawa yako. Natakiwa ukae hapo. Haya bana. Mimi nimepitia mengi mzee. Sihofii, ila sasa nikawa nahofia wale wadudu wanang'ata.
Ukalie kichuguu cha mtu na unakalia ukiwa mtupu ama na nguo.
Yaani wadudu wale wanang'ata ukiwa mtupu na matako yangu hivi hivi, yani hivi hivi.
Bwana.
Basi nikaakalia pale. Kaanza kuning'ata huku mara kanang'ata huku mara.
Na unaambiwa usitoke.
Na yani nisitoke hapo eti mwanangu kuna mmoja sijui wawili hao sasa ni wakubwa sasa wamepitiliza, ikabidi niambia mzee usinitanie. Basi nikaanza kuwatoa pale, unajua ile.
Ya basi yule mzee anacheka, yani anacheka, yani anajua kabisa yeye pale dawa yake ishaingia.
Unawapukutisha.
Basi bana pale walipo, yani imani zina mateso ndugu yangu.
Yaani mali zina mateso.
Pale walipoingia wale wadudu wale wawili sasa ambao sasa wameshindwa sasa na mimi kuvumilia sasa kwamba hapa sasa inabidi niamke sasa. Basi pakawa kama kuna kipele fulani hivi. Hicho kipele sasa kinawasha kila wakati ninapeleka mkono pale. Kila wakati ya sasa mzee, ujue kuna wale wadudu pale, ujue kuna sehemu ujue inawasha inawasha hapa katikati ya matako, yani chini chini hapa kama kwenye paja hapa, tako juu kidogo hapa chini hapa.